Ukisikia neno mission complete, kinachokuja haraka haraka kwenye kichwa chako ni Paula Rayvanny Kajala. Halafu pembeni yake hapa kuna mtaalamu wa majengo anaitwa Baba Levo, amezungumza kwake bwana mzee wa kuchafua hali ya hewa. Sasa hivi wasanua watu wengi sana kwamba Rayvanny pamoja na Kajala pamoja na bibi Paula kumlaze ni kama mission hivi imefika mwisho. Anyway, inawezekana na kuchanganya sana hapa. Watu wanajiuliza sasa kwamba sasa Paula na Vanny Boy ndio kweli kwamba jini mkatakamba amepita au mnatuzingua tu? Story iko hivi bwana, siku kadhaa hizi utakuwa umeshuhudia kwamba Rayvanny since amerudi Paula hapa TZ, hakuna ule ukaribu ambao sisi tulikuwa tumeuzoea. Unajua zile sisi tulizoea bwana Rayvanny pamoja na Paula wakiwepo, video clip zao na picha zao na matashtiti yao wanayoyafanya Instagram inajuta. Alafu Faima alikuwa anapewa moto sana kwamba dawa na kunyosha sana we dada, lakini time hii hizi mambo hazipo tena, yani hivyo tu, yani kwamba mambo hazipo kabisa. Sasa Rayvanny sio kurudi Tanzania alafu kukaa kumetulia kiasi hicho. Watu wanasema sijui amejifunza nini huyu mshikaji, lakini kwa taarifa ambazo sisi tunapenyezewa ni kwamba jamaa sasa hivi uko na penzi fulani hivi kama jipya hivi. Nisikuchanganye sana. Nilikuwa nakupa hiyo details. Inawezekana unajiuliza kwa nini tangu Rayvanny amerudi TZ humuoni tena na Paula yule ambaye mlimuitaga mwanafunzi mkapelekana polisi, mambo ya kina jeshi, unafahamu pia Harmonize alimuonyesha kidogo mzee baba pale Central panafananiaje. Lakini sasa hivi fresh tu anataka yaishe arudi kwa baby mama wake. Sasa ukijumlisha na hizi ngendembwe za Kajala pamoja na Harmonize kutaka kurudiana hivi zinamkata sana stimu nafikiri Rayvanny. Yaani Rayvanny anaona wewe hamo unakuweje mkwe wangu. Yaani Rayvanny amuite Harmonize baba mkwe. Anaona hii story sio hii. Hatari, sema nini, mimi nimetupia tu hiyo hapo. Ila nakurudisha kwenye story yenyewe. Baba Levo kupitia ukurasa wake Instagram ameandika maneno fulani hivi. Kwanza amesema sasa hivi huyo hata ukimbwaga sio miaka 30 tena jela, kwa sababu umri tayari unaruhusu. Yaani hata kama akimpiga chini eti aanze kulialia, sijui tukufungulie kesi umetembea na chini ya miaka 18, hiyo haipo. Yaani sisi tukipiga chini saa hii, wewe Paula inabidi ujisumbukie tu, hamna miaka hiyo, kwa sababu miaka 18 ashavuka au vipi? Na ndio hivyo tumekuwa tunapambana na vitu vingine. Sasa Baba Levo kingine ameandika mission complete. Hii ndio imewashtua watu, ni kwamba Baba Levo anafahamu kwamba Rayvanny amemaliza mission yake kwa Paula. Yaani lile penzi ilikuwa ni kama mission, unafahamu zile. Sio wanaume tunaelewaga, wazee wa kupita mnajua vile mnafanyaga, unasema mimi napita zangu tu. Sasa hiyo ndio anaitaga mission complete. Ndio maana Rayvanny akasema mission ipo complete. Nafikiri Baba Levo yes, anasema mission complete, lakini pia amesema hata ukibwaga sisi tushamaliza, yani hakunaga miaka 30 tena. Sasa Rayvanny hapa nafikiri Paula inawezekana limemkuta jambo. Unadhani kitu gani kinaendelea mpaka sasa hivi? Mpaka Bill Levo ba mtaalamu wa majengo anaandika hayo ambayo ameandika. Mimi niko zangu site nafuatilia hili jambo kiundani ili nikufahamishe what is going on. Endelea kuitizama Gossip Unlock. Sehemu ni moja tu unaweza kuzungumza na mimi sasa hivi hapo down. Sehemu imeandikwa comment. Mimi napita sana na maoni yako. Andika kile ambacho unadhani ndicho kitu au vipi kutokana na kitu ambacho amekifanya mtaalamu wa majengo. Mimi nitaishi nacho tu. Asa kumbe nini? Vitu vyenyewe si ndio hivi. Nasubiri unidropishie hapo down maoni yako alafu tuende sawa, kwa sababu saa lazima tujue bana, hii anayoifanya Vanny Boy naye ni sawa, lakini pia kama unadhani ni sawa, mimi nakubali, utadropisha hapo down maoni yako alafu mimi nitafanyia kazi. Sio nadhani alichokifanya ni kizuri kama mmwacha Paula, labda ni hizi ngendembwe za Harmonize. Ngoja kwanza, mimi nasubiri maoni yako afu nitajua tu. Je, alichokifanya je ishi? Unadhani ni sawa pia? Fresh sawa, inawezekana. Mimi nitapita nacho, nasubiri nione hiyo kitu hapo. Hasa tusubiri maoni yako then twende sawa. Baba Levo mtaalamu wa mjengo, hilo ndo aliyotuzungumzia. Nyumbani kwetu TZA Tanzania. Sikufichi mimi wala nitasamba, na nikuambie tu kwamba next time I will be back here. Usiondoke kwa sababu niko na makubwa pia kwa kufahamisha. Niko sehemu site nafuatilia hili jambo kiundani that I told you before. Let's go and popping on. See you next time.